Familia za watu waliofariki baada ya mashua waliokuwa wakisafiria kuzama zimekita kambi kando ya mto Nzoia zikitumai kuwa licha ya kupoteza wapendwa wao watapata angalau maiti zao. Watu 16 walikuwa kwenye mashua hiyo, lakini baada ya kuzama hiyo jana mwendo wa saa 8 watu 7 wakapoteza maisha yao.
Tuko na some challenges zenye tumeitishana sana. Moja ni kupata fuel. Najua kukimbia kwa river ina mafuta inaenda sana. Hiyo bado tunaomba watusaidie kabisa. Kitu cha pili, hii familia vile iko hapa inahitaji usaidizi wa chakula.
Hiyo jana maiti moja ya mtoto wa umri wa miaka 5 ilipatikana.
Vile walizama jana kuanzia mwendo wa saa 7 ikielekea saa 8, ndio maana mnapata halaiki sasa imekuja mahala hapa kwa minajili kufikia sasa tunawatarajia kwanza kutoka kule chini wakija juu.
Serikali imetuma mashua 2 kusaidia katika kusaka miili zaidi, na juhudi za uokoaji za kutafuta miili hiyo kwa sasa zitasalia kwa gangaganga zitakazowaachia jamaa hawa matumaini.
We have deployed 4 boats out there with a total of 12 officers.
Miongoni mwa waliokufa maji ni wanafunzi wa shule ya upili waliokuwa wakifanya kazi katika mashua hiyo ili kujichimbia riziki.
Walikuwa wanabebanga watu kutoka hapa mpaka ng'ambo ile. Sasa ilikuwa tu ajali. Yeye ndiye alikuwa anaendesha.
Sina mtoto mwingine, alikuwa tu huyo peke yake. Kuna wengine walikufa zamani, sasa alikuwa amebaki huyo tu. Sasa alikuwa anafanyia nyanya yake kwa boti.
Kwa sasa familia hizi zinatumai kuwa milango ya heri itafunguka kutokana na subira yao. Victor Wetende, Citizen Nipashe.